Karibu kanisa la Jesus Call Mission International JCMI lililopo jijini Arusha, mtaa wa Mbauda, kituo cha Novel. Ukutane na Askofu Mkuu Paul Jonas Macha almaarufu kama Dokta wa Vichaa.
Huyu mama aliyoko nyuma, huyo ndio nimemchukua pale kwenye macho, kitu kinachoshambulia nimeona kama vibuyu viwili vinatoka vidogo sana vyenye shanga. Kuna nguvu inayomtesa ambao ni agano la kiuganga. Naomba tena kamshike kwenye macho hivi aliyoko hapo, au msimamishe. Bado kuna kitu hakijaachia kwenye macho yake.
Kwa ushauri, maombi na maombezi kwa tatizo lolote kama magonjwa,
Mimi hapa baba alipokuwa anaongea hapa kwamba kuna mtu ambaye ana matatizo kwenye nyonga ya mguu wa kulia. Mimi usiku silali, silali kabisa, bali usiku ni kazi ya kufanya fanya hivi na kupiga na kupiga, nasikia kitu kinachoteremka mpaka kwenye chini ya miguu. Namwambia Bwana fanya kazi, lakini sasa hivi baba alipoongea naona kimeshuka, kimeachia. Namshukuru Mungu.
matatizo ya ndoa,
Akaniambia uko na nani? Nikamwambia niko na Yesu. Akaniambia nakuja. Nikamwambia sawa. Kweli akaja, hakulala, ni alizungumza mpaka jogoo akawika. Anachozungumza yani ni kama vile kuniomba msamaha na pia kutaka wokovu na kuniuliza kwamba hivi wewe unasali wapi kwa sasa? Akaniambia ninaomba nakwenda safari, nitakaporudi Jumapili jioni, Jumatatu utakuwa huru, unipeleke mahali unaposali ili na mimi niende nikaombewe. Lakini nadhiri yangu ni kwamba nitakapokubali kuokoka nitatoa eneo langu Karatu ili tuanzishe kanisa. Nikamwambia na Mungu
Bwana Yesu.
uchumi, biashara, kazi, elimu na kadhalika. Usiogope wachawi, waganga, kwani Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake Jonas Macha kukamata wachawi,
Wote, uganga wa kununua, uchawi wote, mahirizi yote, kila nguvu iliyosumwa hayataenda mahali kokote. Wote tunawateketeza, mnaenda kuzimu. Na hizi fimbo za kipepo zote tunaweka ulinzi kwa watoto, hata kama wako Dar es Salaam, hata kama wako Arusha, tunaweka ulinzi wako, tunaweka ulinzi kwa ukoo wote katika jina Yesu na kwa majirani. Tumeteketeza, hakuna uganga wala uchawi kwenye boma ya kina Tilia. Kwani hapa amenieleza sasa? Kwani amenionyesha? Lazima mtumishi uwe na macho ya rohoni, uwe na neno la maarifa. Unasikia? Kwa sababu mbona nimekuja hapa? Kwani mimi najua hii boma?
Hapana.
Sasa mbona nimekuja nikaingia nikaenda nikatoa? Mbona
Hata mimi ndio nashangaa, maana wakati walikuja watu na mchungaji alikuja hapa, alimuuliza baba, tuonyeshe basi mahali ulisema umechimbia.
Na ni yeye aliwaita eh? Yeye ndiye aliwaita.
Ni alisema alikuwa kule Arusha, wakamleta huku Moshi. Akasema kuna vitu amechimbia huku nje. Lakini alipofika hapa havikuonekana tena.
Si unaona sasa? Ndio nasema ni vizuri pia mkiwa na wachungaji wenye nguvu. Mmesikia mama? Muwe na wachungaji wenye nguvu.
kupambana na waganga wa kienyeji,
Mabango haya nimeang'oa usiku haya. Huwa ninapita kila mti, alafu nawapigia simu. Mwambie mwenzako utasubutu. Mganga anaitwa, anasema anatoa pete na nyota na nini
Mapenzi.
Na nini?
Sasa leo watakufa leo.
Hivyo basi, njoo JCMI Church Mbauda kwa Askofu Mkuu upokee muujiza wako leo.
Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na
Na Jumapili tulifundisha juu ya maombi, kugeuza sura yako. Leo nafundisha somo hili ambao watu wengi sana ni hodari kuomba, lakini si katika maarifa. Tunajua sana kuomba na kupanda mlimani, lakini huoni majibu.
Unaweza kukaa bila kurekodi, simu imechaji.
Na uandike kichwa cha somo: tafuta chanzo cha tatizo kabla ya kutibu tatizo.
Yaani singeweka wifi haitazima.
Na hiyo ndio shida kubwa ya kanisa, ni waombaji sana na kupiga kelele na kulia, lakini ukimuuliza ulikuwa unaomba nini, hajui. Chanzo kinachosababisha tatizo ni nini, hujui. Mlango wa adui ni amepitia wapi. Wewe unakazana kupigana na adui, lakini huangalii mlango adui anayepitia. Kensa ina chanzo chake, utasa una chanzo chake, malaria ina chanzo chake, typhoid ina chanzo chake. Tafuta chanzo kabla ya kutibu tatizo. Unaweza ukaambiwa maji ni machafu, wewe umepambana na kutibu typhoid, lakini bado unaendelea kunywa yale maji, haitaisha. Na kama hujajua utajifunza pia kwa Ibrahim. Ibrahim alijikuta anaomba mpaka anafika miaka 100 na mkewe anafika miaka 90. Hajui chanzo cha tatizo, na mpaka ukakuta wanamkosea Mungu, anaenda anazaa na usingizi, sababu hajajua tatizo. Lakini ukija ukiangalia mtoto wake Isaka alioa tu, lakini akatafuta chanzo, akajua chanzo ni baba yangu. Na alipokuingia hakuwa na haja ya kwenda hospitali wala kuita manabii, bali yeye mwenyewe alimwekea mkono mkewe na akafunguka sekunde chache. Mwambie mwenzio, tafuta chanzo cha tatizo kabla ya kushughulikia tatizo. Na watu wengi wanateseka hapo, wanapiga wachawi kweli, wanapiga waganga kweli, wanapiga kila mahali, lakini bado ndio vita inakuwa kali. Nani ananielewa kidogo nikianza kusema? Kila Lina chanzo chake. Kila tatizo linalokuja mbele yako lina tatizo lake. Umaskini unalo tatizo lake. Unashika pesa, sekunde chache inayeyuka, kuna chanzo. Unafanya huduma lakini unafika dakika unaona inakuwa kama jiwe, kuna tatizo. Kwenye ndoa unakaa katika ndoa ndani ya miaka lakini haupati majibu, kuna tatizo. Yeye anakupeleka kwa watu fulani walikuwa wanashughulikia matatizo mengi, nenda kaangalie tu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 9. Joshua alikuwa ni muombaji, kama watu wakifuatia sana katika Biblia, wasomaji wa Biblia. Joshua ndio aliomba maombi akasimamisha jua. Akasema, wewe jua, hapo uliko simama, hakuna kuendelea wala kurudi. Na wewe mwezi simama mpaka nitakapoamuru. Lakini sikia, ilifika kipindi kila maadui wakawa wanaingia ndani yake. Akaanza kuomba. Yule yule alikuwa muombaji sana, anaanza kuingia maombi. Hebu soma Joshua sura ya 7 na mstari wa 6.
Neno la Kristo linasema, Biblia inasema Yoshua akararua mavazi yake,
Yoshua akararua mavazi yake,
akaanguka kifudifudi
akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni.
mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Yoshua akasema,
Yoshua akamwambia Mungu,
Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu wao mto Yordani?
Ee Bwana Mungu. Unasikia? Anaanza kuomba maombi, kwa nini umewavusha hao maadui? Kwa nini magonjwa yanatupiga na sisi tumeokoka? Kwa nini tunateseka? Kila tunalolifanya haliendi mbele. Maombi hayo kila mtu anayo. Kila tatizo linapotokea watu hukimbilia kufunga, lakini sio majibu, kwa sababu hawachunguzi chanzo, wanashughulikia tatizo. Hello? Nani ananielewa kidogo? Kabla ya kushughulika na tatizo, tafuta chanzo cha tatizo. Ukijua tu kila jambo unalolifanya litaenda kuinuliwa. Mungu atakwambia tu, hapa mahali sipo penyewe. Hebu endelea. Mbona Mungu umewavusha hao watu?
Kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mkono wa Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi.
Mstari mpaka wa 9. Bwana asifiwe sana. Unaona, haya ni maombi ya kunung'unika. Yeye mwenyewe anaomba lakini hajui sababu. Anamuuliza hivi, Mungu, kwa nini umewavusha hawa? Mungu, kwa nini awavushe maadui? Kwa nini awavushe maadui akupige na wewe ni chombo chake? Kwa nini upigwe na magonjwa? Kwa nini zije ndoto za kimizimu? Kwa nini usiku unaota unakimbizwa? Kwa nini kila unalotia mkono wako hata ukitoa fungu la 10 bado unashambuliwa? Lazima tu ujiulize. Anamuuliza kwa nini?
Anasema mstari wa 8, Mstari wa 9. Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii.
Wachawi na waganga na nani watasikia, maana sisi ni Waebrania, sisi sio watu wa kukopakopa, sisi sio watu wa kuteseka, sisi sio watu wa kuugua kama hao mataifa, sisi sio watu wa kugandamizwa. Sisi tukinyosha mkono pepo wanaenda kuzimu. Sisi sio watu wa kawaida. Hebu sema mimi si mtu wa kawaida. Hebu weka hivi hapa. Sema mimi si mtu wa kawaida. Tamka tena, tamka tena.
Sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Anasema nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Aha. Mstari wa 10.
Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamjibu Yoshua, inuka.
haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Mbona umeanguka kifudifudi? Unajua hapa sio mahali pa kuanguka kifudifudi, wala sio pakuwa mahali pa kufunga, wala mahali pa kuomba. Tena
Israeli wamefanya dhambi.
sababu ni dhambi. Kuna dhambi imefanyika hapa. Kwa hiyo hata sio kupiga magoti, sio kurarua mavazi, sio kutia mavumbi vichwani. Tatizo lilikuwa ni moja tu, wao ndio wameruhusu mlango na sio Mungu ameruhusu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani ananielewa? Mwambie mwenzio, tafuta chanzo cha tatizo ya kuteseka kwako na sio kushughulikia tatizo. Nakwambia utakesha, utafunga mpaka meno yatatoka nje kama ya siafu, hakuna majibu. Si vema nikikufundisha
Amen.
wewe, piga mizimu. Nimesema kibibi kina jino moja ndio, lakini saa ingine na kibabu vina meno mawili ya pembeni haya. Mekana nayo utano na kutokezea. Wana sababu. Na nikasema chawa hakai mahali pachafu, hakai kabisa. Paliko na mzoga wanakusanyika tai, paliko na mzoga mainzi yapo. Chanzo kabla ya kuomba. Tukijua namna hiyo, nakwambia Mungu yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Kila tuombalo twalipokea na sala yetu inaenda. Akaambiwa tatizo liko kwenu, sio liko kwangu mimi Mungu. Mimi Mungu kuachia niko tayari. Tatizo liko kwenu, mmefanya dhambi. Akifanya mmoja, wataambiwa wote wamefanya dhambi. Kumbe dhambi yako inaweza ikamaliza kila kitu, na watu kwenye kanisa wakayumba wasione mlango wa kutokea. Israeli wamefanya dhambi. Hebu tuangalie kitu kingine hapo katika kitabu kile hicho hicho, huo mstari wa 20. Mungu akamwambia, ili ufanikiwe Yoshua, jambo hili sio la kufunga, sio la kuomba, sio la kurarua mavazi. Jambo hili simama kabisa, ita hawa Israeli alafu wakague mmoja baada ya mwingine, fanya counseling kwao. Akawaita, akawapitisha kabila kwa kabila, jamaa kwa jamaa, ndugu kwa ndugu, anaanza kupita nao, alafu ndio akamkuta mtu anaitwa Akani. Soma mstari wa 20.
Biblia inasema Akani akamjibu Yoshua akasema,
Akani akamjibu Yoshua akasema,
kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana
kweli mimi ndio chanzo cha tatizo cha nyie kupigwa.
Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Nimefanya mambo haya na haya. Endelea.
Nasema nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha Na kabari dhahabu na uzani wa shekeli 50. Basi nalivitamani nikavitwaa, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo chanzo kinaonekana. Kumbe mtu mmoja tu, Akani mwana wa Karmi, ndio ameiba. Alafu akachanganya, akaja akakaa katikati ya Waebrania wote, ramani ikapotea. Kila wakiomba, kila wakifunga, wakifanya biashara, kila kitu kinapotea. Wengine wakawa ni wagonjwa, hata tukikemea mapepo hakuna. Watu wanasema ule mchungaji hana upako, kumbe upako wewe ndio hauna. Mwangalie mwenzi, mwambie usikute wewe ndio chanzo kinayefanya ninashindwa kwenda mbele. Mwangalie, mtolee jicho vizuri. Chanzo. Unaweza kuwa ndio unatutaabisha, hatuendi sawasawa. Hata tukipanda mlimani, tunapanda mlimani, lakini unarudi na mapepo yako. Unapanda na pepo, unarudi na pepo. Unakuja unaingia mkesha, unapiga madhabahu za kipepo, lakini bado huponi. Kumbe kuna chanzo. Leo nataka Mungu akutoe hapo uliko, turudi tuanze upya, na tutakuwa na siku 3 za maombi ya kuomba tujue chanzo cha tatizo. Inawezekana kuna kitu kinasababisha wewe huwezi kupenya. Mwanangu, hujafanya dhambi lakini hujajua chanzo. Ni muombaji, una nguvu sana, lakini hujajua chanzo. Unajua, wakati tutamwambia Mungu tuoneshe maadui yao, kuna saa utaoneshwa na nyumba yako, aidha maadui wako nyumbani mwako, kikulacho ki nguoni mwako mwenyewe, kama huyu alivyoonekana. Na siku alitolewa Akani. Unajua Akani alipigwa kwa mawe, alichanganywa yeye na babu yake na shangazi yake na mjomba wake na watoto wake na paka na mbuzi, vyote wakaambiwa, wewe umetutaabisha hivi na Bwana atakufedhesha leo, na wewe lazima ufedheshe. Akakamatwa, akapigwa kwa mawe, alafu wakamchoma moto, na hasira ya Mungu ikatulia. Wingu la Bwana likarudi pale pale, alafu wakaanza kuendea maziwa na asali. Nani anaamini kwamba inawezekana kwako? Kama unabarikiwa, weka mkono namna hii kabisa. Ndio maana sitaacha kusema kweli. Nitasema kweli kwa sababu unaweza kunifanya niwe kama chuma kichwa ya treni, haitawaka, ama gari halina betri, alafu unakazana kupiga start, ni uongo. Hata ukishitua halitawaka. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena mstari huu katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 2, sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2.
Neno la Kristo linasema, nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli,
Wakajipanga wachawi na waganga, wanajimu, wapiga ramli, wakajipanga juu ya kanisa la Mungu.
nao walipopigana
Nao wa maadui walipopigana na Israeli
Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti,
wakafanywa nini? Wakapigwa mbele ya Wafilisti. Twende.
wakauawa watu na jeshi lao
Wakauawa watu na jeshi lao.
lilokuwa uwandani wapata watu 4,000.
Ndio
Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, Mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti?
wakasema, mbona leo Bwana ametupiga mbele ya maadui zetu?
Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu.
Twende tukalilete sanduku la agano toka Shilo huku lije kati yetu. Unajua, ngoja nikwambie hapa, Sikiliza kitu walisimama, walisema, mbona leo Bwana ametutia mkononi mwa maadui tukapigwa. Unajua ni sababu gani? Hawajui chanzo. Wangejua chanzo ni rahisi sana. Wanajua kukimbia kuomba, wanajua kupigana na maadui, lakini hawajajua mbinu za kupambana nao. Hujui adui amevaa silaha gani, wewe unaenda tu kupigana. Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Nakwambia lazima urudi ujiulize mbele ya Mungu. Usipigane na mizimu kama hujajipanga. Nguvu zake, silaha yake, wanakaa wapi? Ni watu hodari au ni watu dhaifu? Twende tukalilete sanduku la Bwana lije litusaidie. Ni wale wanaenda kukodi majeshi. Unaweza kukodi jeshi na jeshi likapigana na adui zako, lakini na wao wakakupindua. Ujaona? Nenda kaulize habari ya huko, habari ya Sergeant Doe, Samuel Sergeant Doe anakodishwa, anaambiwa uwa rais, alafu wewe nitakupandisha cheo. Na akamwambia sawa, akaenda akamuua rais, na alipomaliza akamwambia njooni, maana tayari tumewaangamiza. Na alipokuja na akawashuti risasi, alafu akajitawala yeye akawa mfalme. Si kila mahali pa kuombewa.